Kwa sisi kwenye wilaya hii ya Rungwe, kama mnavyoona, hii barabara ni barabara inako kwenye kata ya Bulyaga. Ilikuwa ni barabara ambapo wananchi walikuwa wanashindwa kabisa kupita, hata bodaboda zilikuwa zinashindwa kupita. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa kipande hiki hapa, imefanya jambo jema na zuri sana. Na kama mnavyoona ndugu waandishi, lakini na wananchi wote kwa ujumla, tupo hapa timu nzima tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Beno Malisa. Kuna barabara ambayo inatokea Katumba, inapita Suma, inakwenda Kandete kule, inakuja kuzungukia huku kutokea Mbaka, na kipande kilichobaki hapa ambacho kinatokea hapa tuko mjini. Kwa kweli nishukuru serikali imefanya jambo jema. Wanarungwe, niliulizia swali pale kuhusu ile barabara kwamba mbona imesimama, mkandarasi pale mitambo tunaiona mingine kama inaondoka, lakini serikali ilijibu kwamba ni kipindi cha mvua. Ni kweli kabisa kwetu huku Rungwe, kama tunavyojua Rungwe ndo bustani ya Mwenyezi Mungu muda wote, kama Mwenyezi Mungu anamwagilia bustani, mvua ni nyingi sana. Lakini mkandarasi yule ni mpongezi kwa kweli, mkandarasi anajitahidi pamoja na kwamba anakimbizana na mvua. Lakini kipekee nimpongeze sana meneja wetu wa TANROADS na kwa kazi njema sana meneja wa TANROADS wa mkoa ndugu yetu Bishanga anafanya kazi njema sana. Nilipotoka tu Dodoma nikapitiliza ofisini kwake ili nijue utaratibu wa barabara mambo yanavyoenda, kwa sababu kama mnavyojua barabara ya njia nne pale mjini mkoani pale Mbeya jiji. Nikaenda ofisini kwake kuulizia barabara imefikia wapi, lakini alinielezea pia mikakati yake jinsi ambavyo amefanya. Kwa mikakati yake ile, nishukuru sana serikali ikatuma fedha shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Kwa hiyo serikali yetu inatukumbuka wana Rungwe, lakini wana mkoa wa Mbeya, kwa sababu siku hii ya leo ukaguzi umeanzia Kyela, Kyela ndo tumekwenda Busokelo, tumetoka Busokelo ndo tuko hapa Rungwe tayari kwa ajili ya kuendelea na kaguzi zingine. Nashukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan namna ambavyo inajali changamoto na matatizo ya wananchi.